Mitaa ya uswahilini fulani hivi anasikika kijana mmoja kwa jina la Pandila akimuuliza kinyozi, "Oya, masaa mangapi hapo nikupe?" Kinyozi kwa furaha akijua amepata mteja mpya anajibu, "Hapa nipe lisali moja tu mwanangu." Kijana Pandila anasepa, anaondoka zake. Siku ya pili yake tena mara huyo hapa kijana Pandila anauliza tena kwa kinyozi, "Oya kinyozi, leo hapo masaa mangapi?" Kinyozi anaangalia anaona hii sura kama anaifahamu hivi, lakini fresh anamjibu anamwambia, "Oya, hapa nipatie lisali moja na nusu tu." Pandila anaonekana akisepa tena siku ya pili. Sasa siku ya tatu tena tunamuona Pandila anarudi tena na kumuuliza kinyozi, "Kinyozi, hebu niambie hapo masaa mangapi?" Kinyozi anamwambia, "Hapa nipe masaa 2 na nusu tu nitakuwa nimemaliza kazi." Pandila anaonekana anasepa, lakini kinyozi anasema "Oya, hebu nisaidieni bwana, hebu mfuateni huyo jamaa ili tujue anaelekea wapi, maanake kila siku anakuja kuuliza tu, lakini simuoni akirudi kunyoa." Basi jamaa anamfuata nyuma Pandila kujua anaelekea wapi, kisha anarudi na jibu kwa kinyozi. Kinyozi anauliza, "Ehe, umeona anaenda wapi?" Bwana, majibu yanatoka kwamba Pandila anaelekea nyumbani kwa kinyozi.